Soma kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Anatuambia, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Manake anatushauri kipindi hiki tujifunze kwake. Tujifunze nini? Kufunga kama alivyofunga yeye. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Upo tayari kujifunza kwake? Upo tayari yeye awe mwalimu wako? Upo tayari akuelekeze? Upo tayari kujinyima? Upo tayari kujikatalia? Tunapozungumzia kufunga, akili ya moja kwa moja inakuja pengine ni dhambi. Naomba niulize swali, mnisaidie kulijibu. Unafunga mema au unafunga mabaya? Unapofunga, unafunga mema au unafunga mabaya? Unafunga mabaya. Mfano inaweza ikawa swali jepesi hilo, ila nimewashtukiza, nitalijadili baadaye. Ukifunga mabaya, baadaye tunashauriwa unapofunga kile unachojinyima uwapelekee wale ambao hawana wahitaji. Haya mabaya ambayo mmesema mnayafunga ndio mnapanga kuwapelekea wale. Taifa la Mungu, mnafunga mabaya ili mwapelekee wengine? Tunafunga mabaya au mazuri? Mema. Dhambi huwa haifungwi. Dhambi inaachwa, haifungwi. Ndio maana unapokwenda kuungama dhambi zako, huendi kumwambia kama ndugu mmoja alikuwa ameiba, akamwendea padre enzi za zamani wakiwa wazungu, akaanza kuungama, baba, niliiba hiki, nikaiba hiki, hapa parokiani nimeiba majunia matatu ya mpunga. Padre akasema no, sisi huku tumeibiwa mawili. Akasema lililobaki nitajia baadaye. Kwa hiyo naungama leo ili kesho itakapochukua niendelee kukomunika tu, sina shida, nishaungama. Huko sio kuungama. Anayekusudia kuungama anaungama ili asirudie dhambi, ili asitende dhambi tena. Huyo ameungama. Kumbe dhambi hazifanyi nini? Hatuzifungi. Baada ya mfungo tufungulie. Ndio tafsiri yake. Kumbe tunafunga yaliyo mema, tunajinyima yaliyo mema, kama tunavyosikia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 mpaka ya 11. Yesu ni kama alifunga. Anasema hapo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Aliamua kuachilia hayo, akatwaa hali ya mwanadamu, na alipoonekana na umbo kama mwanadamu alinyenyekeza. Kumbe huo utukufu wake aliokuwa nao. Tunaposoma kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5 hapo, alipong'ara sura, aliporudi katika ile hali aliyokuwa nayo, mitume aliyokuwa nao wale watatu walisema, tubaki hapa hapa, wakiongozwa na Petro, tujenge vibanda vitatu. Kumbe Yesu alikuwa amefunga, ameacha pembeni, mimi niko hivi, lakini akayaacha, akaamua kuja kwetu na akatufundisha jinsi ya kuishi, jinsi ya kutenda, jinsi ya kunena mbele za watu, jinsi ya kusali, na anatuambia jifunzeni kwangu. Kipindi hiki cha mfungo mtakatifu, kipindi hiki cha Kwaresma, tunafunga, tunajinyima. Sasa sijui kufunga kwenu mnafunga chakula tu au na vile ambavyo mngekula, sijui. Hilo mtamalizia baadaye nyumbani huko. Kwa upande wa chakula, kama unaamua mimi nitakula mlo mmoja, Mlo huo ambao hauli ni usiku, ni mchana, ni wewe mwenyewe. Kila ambacho umekila unakikusanya na kuwapelekea wasiokuwa nacho. Ndio umefunga hapo. Sio unasema unaweka. Unaweka ili muda utakapofungulia na hivyo ule. Hapo hujafunga, umebadilisha tu muda wa kula. Umeahirisha muda wa kula. Kumbe katika somo la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58, kwa mnaopenda kufuatia maandiko matakatifu, kitabu cha Nabii Isaya kimegawanyika sehemu tatu. Aya ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 40 wako nyumbani. 40 mpaka 41 mpaka 55 wako utumwani Babeli. 56 mpaka 66 wamesharudi utumwani. Sasa hapo wamesharudi, wanaona maisha ni magumu, wanajiachia. Ndio Isaya anawakumbusha, msidhani, msije mkasema kwa sababu tunaye Mungu anafanya hivi anafanya hivi. Tunahitaji kutubu, tunahitaji kufunga, na tunapofunga tusiwaelemee watu wengine kwa maneno yetu mabaya, tuwasaidie watu. Ndio maana anawaambia mimi saumu hiyo sio nayotaka mimi. Kama una nguo umpatie asiye na nguo, una chakula umpatie asiye na chakula. Hiyo ndio saumu ninayohitaji mimi, sio kuwaelemea watu. Sasa ninyi ni rafiki na ndugu wa mama yetu Bikira Maria, mnafanya kazi aliyoifanya Bikira Maria. Mnakumbuka aliposema katika kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, kwenye harusi Kana, alikwenda kuomba, alisali kwa niaba ya wale, aliomba kwa niaba ya wale. Na ninyi ndio kazi ambayo mnaifanya. Lolote atakalowaambia fanyeni. Aliwatuma, mtakalosikia Yesu analisema fanya. Ndio maana alipoambia tekeni maji, waliteka, hawakuhoji. Sana ninyi anaendelea kuambia maneno hayo hayo, lolote atakalowaambia fanyeni. Ndio maana mnahubiri habari njema ifike kule ambako ninyi hamfiki, ambako sisi hatupo. Mnaona mnastahili kuupeleka ujumbe huo kwa Kristo? Utapokelewa? Usije ukasema kwa sababu mimi natumia kipaza sauti, sauti yangu inasikika huko, ndugu zangu wananisikia huko, Bikira Maria ananiona, mimi ni mtakatifu. Utakatifu sio katika kutangaza. Utakatifu ni ndani ya moyo wako na kuzitubu dhambi zako na kumwelekea Mungu. Hapa tunaona Yesu wanamlalamikia wafuasi wa Yohane, lakini vile vile Mafarisayo, mbona wanafunzi wako hawafungi? Sisi tunafunga huko. Ninyi wana wa Mungu mnafunga? Au tumlalamikie mkurugenzi hapo, mbona wanafunzi wako hawafungi? Ninyi mnafunga?
Ndiyo.
Wewe hapo sio ninyi. Hilo ni la kwako. Ninyi mnafunga? Kuinama huko kuna majibu zaidi ya neno ndio. Na waombe mfungo wako huu kwa mwaka huu uwe wa tofauti. Jitese, ni sehemu ya sala. Tuna ndugu zetu hapa Ukraini na Russia wanakufa kwenye vita. Funga kwa ajili ya hao, sali kwa ajili ya hao. Usijali nani kaonewa, nani hakuonewa. Cha msingi watu wa Mungu wanahangaika, wanakimbia, hawapati muda wa kupiga goti kuambia Mungu asante. Wanahangaika, wapo kwenye mashaka, wapo kwenye mahangaiko makubwa. Piga magoti, jinyime kwa ajili ya hao. Mtakatifu Sister Faustina anatuambia sala yangu inafika hata pale nisipoweza mwenyewe kufika. Anaposema wewe mwenyewe unaniamuru kuonesha huruma kwa namna tatu: matendo ya huruma, maneno ya huruma pale nitakaposhindwa kutenda, na sala nitakaposhindwa kutenda au kunena. Katika hayo matatu ambayo yanaaksi huruma ya Mungu, katika mfungo huu unataka wewe utoe huruma ipi? Maneno, matendo au sala? Basi ukishindwa yote hayo mawili, hili la tatu la sala, hilo najua hamtashindwa. Kila mmoja na uwezo huo. Jinyime, piga magoti, sikia unaumia mwili mzima, acha usingizi wako, acha kuchati Kwa ajili ya ndugu zetu wanaohangaika, wanaoteseka. Na huo ndio mfungo ambao Yesu tumesikia hapa kwa kinywa cha Nabii Isaya anatuambia nahitaji mfungo wa wale wanaowahudumia wengine wanaohitaji. Tusali, tumuombe mama yetu Bikira Maria atuombee, tuwe tayari na sisi kuwa midomo ya Kristo, kusali, kufunga, kuomba kwa ajili ya wengine. Ukiamua kufunga bila kusali, una maintain figure. Ukisali bila ukifunga bila kusali unafanya nini? Mimi tena mimi ukisali ukifunga bila sala unafanya nini? Wewe hapo sio tena mnaniambia mimi na maintain huko. Tusali, tumuombe Mungu atujalie nguvu ya kuweza kupokea mfungo huu mtakatifu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.